Hatimaye Aishi Salum Manula amerejea tena nyumbani, nyumbani kwa wana lambalamba Azam Football Club. Kupitia katika ukurasa rasmi wa Instagram wa klabu ya Azam, Azam Football Club wameweza kuthibitisha kuinasa saini ya golikipa ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Simba Sports Club. Azam Football Club kupitia katika ukurasa wao rasmi wameweza kuiposti picha hii ambayo inamuonesha Aishi Salum Manula. Then katika caption wakaandika "New signing alert, welcome back home Aishi Salum Manula, #KaribuNyumbani, #WeAreAzamFC." Hii ndiyo posti ambayo Azam Football Club wameweza kuiposti katika ukurasa wao rasmi wa Instagram wakimkaribisha Aishi Salum Manula. Azam Football Club imempa mkataba wa miaka 3 kuitumikia klabu hiyo Azam Football Club. Aishi Salum Manula atasalia katika klabu ya Azam mpaka mwaka 2028 ndipo mkataba wake utakapomalizika na klabu ya Azam. Ikumbukwe si mara ya kwanza kwa Aishi Salum Manula kutua katika klabu hiyo ya Azam. Aishi Salum Manula kabla ya kujiunga na Simba Sports Club alitokea pale pale katika klabu ya Azam. Sasa anatoka Simba Sports Club anarejea tena nyumbani. Azam Football Club ndiyo klabu ambayo iliweza kumtambulisha Aishi Salum Manula katika professional ball. Aishi Salum Manula aliweza kutambulishwa na klabu ya Azam, baadaye akachukuliwa na Simba Sports Club ambapo ametumika kwa muda mrefu kweli kweli kabla ya kuhusishwa na skendo kadha wa kadha ambazo zilimfanya akae nje ya uwanja takriban msimu mzima bila kucheza katika klabu ya Simba. Sasa rasmi Simba Sports Club ameweza kumwachia na kurudi tena nyumbani Azam Football Club. E bana, hii sajili unaipa asilimia ngapi katika asilimia 100?